Biashara ya manispaa. Tunaomba sisi turudi kwenye soko letu. Angalia hali zetu. Kama mimi siwezi kuhangaika kama vijana. Mimi ni mzee, ninaokota shilingi 2 na watoto wanasoma, wamerudi nyumbani, hawana hata hela ya kula, sina hata kitu cha kula kwa siku ya leo.
Lakini kabla sijaendelea kusema, bahati nzuri mtu ambaye amelishughulikia hili jambo ni mkuu wa mkoa, na yeye yuko hapa. Hebu na yeye nimsikilize na sote tumsikilize.
Kwa kina sana. Ni kweli wamehangaishwa sana mpaka walikuja ofisini kwangu na mimi mpaka nikaenda sokoni. Walichoahidi manispaa kwenye vikao vyao vya madiwani ambao bahati nzuri unawafahamu wote, walikubaliana kwamba hela zipo za ukarabati, soko lifungwe kwa miezi 3, watakarabati ndani ya miezi 3. Na kweli mimi nikachukua dhamana hiyo kuzungumza na hao watu, wakakubali kufunga miezi 3. Miezi 3 imepita, hakuna sentano ya ukarabati wala ukarabati uliofanyika. Nimekuja kwenye mkutano hivi karibuni, wameniambia tena, nikaambia diwani wenu amesema nini? Wanasema hakuna anachosema diwani. Lakini mwenye maamuzi ya pesa ziende kukarabati soko ni madiwani na meya wao na mbunge wao. Sasa wao inaonekana hawana mawasiliano na hao viongozi. Lakini mpaka sasa soko kweli limefungwa, na juzi nikamtaka mkurugenzi anipe maelezo watafungua lini, akaahidi. Nilimwambia apige magoti kuwaomba radhi, alipiga magoti kuwaomba radhi, lakini sidhani kama hela zipo. Kwa
Mimi nadhani kwanza twendeni tukaona hilo soko.
Sasa nataka niwaambie, Chadema katika watu wasiotii sheria za nchi hii namba moja. Mnisikilize, mnisikilize, nisikilizeni, msishangilie kwanza, sababu ili mnielewe. Ingekuwa halmashauri hii ni ya CCM tukafanya jambo la kijinga namna hii, Chadema wangewaambia watu twendeni, ingieni, kaeni. Ndivyo Chadema. Lakini sisi serikali ya kistaarabu ya kiungwana tunaofuata sheria. Mwaka mzima wananchi hawatumii soko, hawana mapato, umaskini umeongezeka, na waliokaa kwenye halmashauri pale madiwani na meya na mbunge wanaendelea na maisha yao mazuri. Sasa nchi hii mamlaka madogo yakiamua upuuzi, mamlaka ya juu lazima yanyooshe. Ndugu mkuu wa mkoa, mimi nina hakika hiyo kauli waliokuambia mwezi wa 8 wataanza kukarabati ni ya uongo. Wanachotaka kusema bajeti ikipita, sikilizeni, wanataka wafikirie bajeti, wakishamaliza bajeti watafute fedha, watafute mkandarasi, mpaka waanze kuja kukarabati, na wahakikishia 2017. Ndugu mkuu wa mkoa, mimi nadhani kwanza ilikuwa kosa kuwatoa wananchi kabla hawajapata pesa, hawajamteua mkandarasi, ili wananchi wakitoka tu anaanza kazi. Wao fedha hawana, mipango hawana, mkandarasi hayupo, wanawatoa wananchi. Akili ya wapi? Akili ya ulaji. Walaji wakubwa wamejazana pale manispaa. Sasa namuomba mkuu wa mkoa atumie mamlaka aliyonayo kuamua jambo hili ili wananchi wapate haki yao, na kama italazimu, mimi niko tayari kwenda na mkuu wa mkoa kwa waziri muhusika ili jambo hili liamuliwe. Meya hana mamlaka ya mwisho, mkurugenzi hana mamlaka ya mwisho.
Madiwani ambao ni hovyo hawana mamlaka ya mwisho. Ndugu mkuu wa mkoa, amua unachoona ni busara, na sisi tutakuunga mkono, tutakwenda kwa waziri mkuu, uamuzi utatolewa wa mwisho. Na uamuzi ni wa aina mbili: ama wanaanza kukarabati mwezi ujao, hawana hela, wananchi wasafishe eneo lao, waendelee na shughuli zao. Wananchi wana maji, wana mafagio, watasafisha, watauza vitu vyao. Jamaa wakiwa tayari watawaambia wananchi, na kuwa tayari sio kwa mdomo, kwa pesa kama wanazo. Sasa namuomba mkuu wa mkoa na yeye aseme.
Kinana oye! Ndugu katibu mkuu, hayo ni maelekezo, na mimi nikuahidi wiki ijayo tarehe 8 nimekubaliana na bodaboda, tarehe 9 saa 3 kamili mkurugenzi na timu yake ya wataalamu tuonane ofisini kwa maamuzi hayo mawili. Moja, wana pesa wanaanza ukarabati; hawana pesa wananchi wanarudishwa, wao wajiandae kutafuta pesa.
Haya, asanteni sana.